Hali iliyotibuka katika hospitali ya Kenyatta alasiri ya leo. Mbio hizi za paka na panya zikiwa tofauti na matarajio ya kutolewa kwa huduma na madaktari hawa. Yalikuwa maandamano yakigeuka na kuwa ndivyo sivyo. Maandamano haya yakidaiwa kutibuka kutokana na kile madaktari hawa walio katika mafunzo ya uzamili kufutwa kazi katika hali tatanishi.
Kenyatta released a document yesterday stating that we are in contempt of the contract we signed. We did not sign a contract that states we should not go to school. How many registrars work in other hospitals and still pursue their postgraduate studies here? Unataka ni watibu na knowledge ama ujinga? That is a question that Kamuri should answer.
Na wakati mmoja fujo hizi za vuta ni kuvute zikiona madaktari 15 wakikamatwa na kurundikwa katika gari hili la polisi. Katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah anadai kuwa uongozi wa maafisa wakuu wa hospitali hiyo umepitiliza majukumu yake na kuanza kwenda kinyume cha sheria.
That they want the hospital to be run only by medical officers or lesser qualified personnel, so that the hospital runs as a dispensary, not as envisioned as a referral hospital. So one thing as a union that we are saying that the KNH management, the CEO, the HR director must obey the court orders. The doctors must be reinstated as the court had ordered. We as a union are inviting EACC, and we'll write to them today, the way we do it for other universities, to come and investigate how the procurement procedures are done in this hospital, to come and investigate how workers are being employed, because these doctors are being dismissed and there's a list that has been put in place to replace them.
Moving forward, if they're trying to use chaos and disruptions to confuse our meetings, chaos and disruptions are our best friends. Thank you. Shall be here more than you might think about this week, next coming week, and we won't tell you the time. We might even come at night.
Hata hivyo, jitihada za kuwafikia usimamizi wa hospitali hiyo kujibu madai hayo haukufua dafu. Yanajiri huku taifa likigaagana makali ya virusi vya korona, hospitali mbalimbali nchini ikiwemo ya Kenyatta zikikabiliana na upungufu wa madaktari. Milliah Kisienya, Mwanga wa Ebru.